Watu zaidi ya 1500 wamefaidika kupitia makundi ya kijamii baada ya kupokea bidhaa tofauti tofauti za kufanyia biashara ndogo ndogo huko Kibarani, kaunti ya Kilifi. Makundi hayo ya kina mama, vijana na hata wazee yalikabidhiwa vifaa kama vile mashine ya kuoshea magari, viti, hema na hata mashine ya kuunda barafu kutoka kwa mhisani.
Na nasema mtumishi.
Kufikia saa hii machine itatusaidia mahali pakubwa, kwa sababu hii tutatafuta mahali pazuri ambako tutaweka ile mashine yetu, tuangalie kijana ambaye ni wa tuktuk ambaye hana, ambaye kidogo alikuwa na tuktuk but hana kwa saizi hana, tumchukue kama mtu wetu awe pale mahali tuanze kuosha magari na matuktuk.
Tutajiunga group na tutatengeneza zile barafu, na tukitengeneza zile barafu lazima kuna wenzetu baadhi ya sisi watachukua zile barafu waende nazo kwa mashule. Wakifika kule kwa mashule watauza, wakimaliza kuuza wakirudi pale nyumbani, katika ile amount kuna amount nyingine ambayo watapewa, wao wataenda nunua kama chakula nyumbani.
Zile masufuria pamoja na masahani hizo pia watakodisha ili wajiletee kipato, na hizo na zile machines hawa wataseti machines waoshe magari wajipatie kipato ili wajiendeleze makundi yao.
Hivi viti vitatubadilisha maisha kwa sababu ile group tulionayo ni ya Kakanjuni Self Help Group, na sasa tumepata msaada kutoka kwake. Wakati kama kutakuwa na funds zote, tutakodisha viti na kupata ile pesa na kuweka kwa akaunti yetu.